Mtu kama Okanga hawezi zaa profesa. Umewahi sikia Mluya amezaa profesa?
Kwani Wajackoyah ni mkabila gani?
Watakuwa ni Mkisii. Alright. Sasa chenye nasema saa hii, asanteni sana wabunge wa Jacaranda, nikiwa mmoja wenyu na watu wa media fraternity as a whole.
Wewe ni kumbavu sana.
Kitu ya kwanza, mimi sitapiga kura ya ukabila, lakini nitasimama kwa ukweli. Gachagua alikuwa dio, akuja akakuwa kidede. Gachagua akaua watoto wetu. Gachagua alikuwa amepanga kuua Wajaluo wote. Gachagua alikuwa amepanga kutuhamisha Kenya. Gachagua alikuwa amepanga kuuza mashamba yetu Uganda. Gachagua alikuwa amepanga kuchukua mabibi zetu wote achape NGO GMO GO. Ya pili, naona Wakikuyu ni mashemeji na watoto wenye wako na akili wengi wa Kikuyu ni product yetu. Mtu kama Okanga hawezi zaa profesa. Umewahi sikia Mluya amezaa profesa?
Kwani Wajackoyah ni mkabila gani?
Watakuwa ni Mkisii. Alright. Sasa chenye nasema saa hii baba ameshikilia Ruto na Ruto amelalia baba kama usiki.
Wewe ni kumbavu sana.
Baba akitoa mabega nga Ruto home. Baba ni noma, baba ni fire, baba ni hatari. Sisi tunaambia William Ruto bado Wakenya hawajaridhika, hatujaridhika.
Yeah.
Kuchukua utachukua tena
Ah, hawezi.
Ruto, eh?
Ah.
Ruto, ah. Thank you. Thank you, thank you, thank you. All right. Ruto, chenye inafanyika saa hii, and this is a prophecy. Ninaona mbele. Tafadhali mupende msipende, mulie mucheke, muiname muinuke, muketi muswedru. Ruto ataongoza Kenya mpaka 2032.
Yes.
Nasema kwa nini? Kwa sasa mali tumefika mwisho.
Yes.
Wamezoea Raila Odinga wanamuibia baba. Hata ukiwacha Ruto leo, sisi kama Wajaluo tutaenda na Ruto. That is fact. Tutaenda na Ruto sababu gani?
Sema wewe.
Ndakupiga kofi Nuru. Tafadhali usiniongeleshe tena. Utapata time yako na unyoe hiyo ndevu. Tafadhali Wajaluo wenzangu wa Nyanza nzima, munaona Homa Bay iko na beach, Homa Bay iko na water boat, Homa Bay iko na airband, Homa Bay iko na air rabatus. Unaona? Kumaanisha Ruto anafanya kazi. Ya mwisho nikimalizia kidogo tu, kidogo tu ndugu yangu.
Pupuliwa kwa choo.
Nimeona Homa Bay wameleta kijana muuaji, mkora, mulagai, mnyang'anyi wa mali ya Homa. Tafadhali watu wa Homa Bay, kama Ong'ondo Were aliwakosea msamehe. Kijana yake Arok, nani ni Arok? Arok kutoka kwa mdomo wangu pe. Arok pe. Kijana ya Ong'ondo Were, kijana anaitwa Boyd. Kijana kuna roho safi joa. Kijana very fertile. Kijana handsome. Kichwa yake ndio ndogo kama ya nyani. Lakini ni kijana handsome. Watu wa Homa Bay, tafadhali patieni kijana ya Ong'ondo Were. Ya mwisho nikimalizia, nasikia wengine wanasema atikiaga kuya kiabo guru. Mnataka kutuchagulia wezi. Si tuzoee mwizi mwenye tuko naye sahi. Tunasema 2027 Sakaja atakula hii Nairobi tena mara ya pili. Sakaja anafanya kazi.
Yes.
Wenye wanapinga Sakaja na watoto wao wanatembea na sahani kubwa kubwa na kijiko kubwa kubwa kwa hii masole. Nuru Okanga anaongea na mimi najua mahali mtoto yake inasoma. Yeye ndio number 1. Okay, jina ni Kengele Olang. Kengele inalia gang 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 gang. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitoboe.
Toboa.
Hiyo private ya mwisho tafadhali. Before Sakaja hakukuwa na Linda Mama hapa Nairobi. Before Sakaja hakukuwa na mise bora kwa shule. Before Sakaja Saa hii kuna program ya kupeleka watu wenye watajenga nyumba nyumbani, anawajengea, si anafanya kazi? Wasichana wenye sio fertile, yenye ni tasa, Sakaja amegundua dawa ya kuwapatia, wanazaa rude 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 rude. Sio ni kazi? Thank you very much.